Tusaidie sana, hasa watu tunajiita tumeokoka au Wapentekoste. Tusio ni watu ambao tunawatazama tu watu wa nje kwamba wameharibika, lakini ukijitazama wewe mwenyewe kwa maisha yako, haya yaliyoandikwa hapa nao yapo. Upo kanisani unampigia mwenzio kijicho, hasa sisi wanawake. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Unaendelea kanisani hapo, unamwona mwenzako pengine ndo amevaa gauni nzuri, una kijicho, haiwezekani akanipita mimi. Mtu wa Mungu, ni kazi sana kumuona Mungu ukiwa na maisha hayo. Tafuta kwa kila namna kuusafisha moyo wako. Moyo ukiwa safi huwezi kuwa na tamaa mbaya. Moyo ukiwa safi huwezi kumuona mwenzako ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ukiwa safi, mtu wa Mungu nakuhakikishia, huwezi kuwa na tamaa, yaani kumuona mwenzako pengine amevaa vizuri. Unajua kuna ile tunaendelea kanisani ila kunakuta kuna mtu ana kundi lake. Hasa makundi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na kundi baya kanisani la kusengenya watu. Bwana Yesu asifiwe. La kuunda chuki ndani ya kanisa, la kuunda ubaya ndani ya kanisa. Mtu wa Mungu, hata kama unaimbisha hapa vizuri, jua huna moyo safi. Mtu mwenye moyo safi utaka kujitakasa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla ya kusema ubaya wa mtu mwingine, hujikagua yeye mwenyewe. Waswahili wanasema kuna wakati unamnyoshea mtu kidole hivi, hivi vyote vinakurudia wewe. So kitu ambacho kinahitajika kabla ya kumsema mtu mwingine, jikagua wewe mwenyewe, unaendaje, unaishije. Mbaya zaidi, dunia sasa wengi wamefungwa katika ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Utajikuta yeye akijikagua anajiona yupo salama, lakini wengine ni wana makosa tu. Akijikagua yeye anajiona mimi nipo vizuri, mimi sina matatizo pale kanisani, ila mwenye matatizo pale kanisani ni Roda. Yaani Roda ndo ana matatizo, ila yeye akijiangalia anajiona hana matatizo. Mtu wa Mungu, ukitaka uishi vizuri na safari yako ya wokovu iwe salama, tafuta sana kujikagua makosa yako. Muda mwingine hata mtu mwingine, mimi nakumbuka naishi na pastor hapa. Nilikuwa nikisikia taarifa naenda kumwambia pastor, "Pastor, leo nakwambia nimesikia hivi na hivi." Pastor ananiambia, "Ah, umesikia. Sitaki taarifa za kusikia. Uliona?" Hiyo ananiuliza. Uliona? Kuna wakati mwingine Mungu atusaidie hata sisi wamama wachungaji. Unasikia kitu kwa mshirika, unaambiwa, sio umeona. The way utalibeba unaenda kuwasilisha kwa baba ni kama ulikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoenda kuwasilisha unataka mchungaji akija kusimama hapa amhukumu sawa sawa na mapenzi ya moyo wako, mama mchungaji. Mungu atusaidie. Sasa hiyo sio tu kwa mama wachungaji, hata kwa kanisa. Kidogo umeeleweka na mchungaji, unataka yule mbaya unaona wewe mbaya, wote wamchukulie mbaya. Jua huna moyo safi. Mtu mwenye moyo safi huwa anapenda mapatano yawepo ndani ya kanisa, mapatano hata kwa mume wake, mapatano hata kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Usio ni mtu baba magoti mpaka chini, na watu Mungu amewajalia kama wabena, magoti mpaka chini, lakini yale magoti ukiangalia unampigia mchungaji kwa ajili ya kuongea mambo ambayo hayapasi au hayana faida, hayakufaidii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kuwa na moyo safi. Mtaani unakoishi wakushuhudie ana moyo safi. Mimi huwa naishi pale kazini. Kuna wakati unaweza kusikia mgogoro mkubwa sana. Wanakuja wanakupampu na wewe sijui nini, inabidi uwe na akili timamu. Na mimi huwa naona wokovu huo umenipa utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mtu yani kwa mazingira ambayo nashinda, maana mimi nashinda kazini, nashinda nyumbani, nashinda na washirika pia. Naishi na jamii pia. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kuna jambo huko watu wamelipamba, wanatamani na wao uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jua shetani anachotafuta ni kuharibu wokovu wako. Useme jambo, apitie pale, agonge muhuri na mtu fulani alikuwepo. Basi ili na ukishaonekana umetaja kwenye kosa, cha kwanza kinachotafuta atasema anajifanyaga ameokoka, wokovu wake uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafuta kwa kila namna, mazingira yote, linda wokovu wako. Utaulindaje wokovu? Ni wewe kuwa na moyo safi. Ukiwa na moyo safi, Mungu ataku, yaani na ukiwa na moyo safi utakuwa ni mtu wa maombi, maombi pia. Hata huwezi ukaamua vibaya pasipokuwa na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba Mungu anaweza kukupa ili jambo fanya hivi, ili jambo fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndani ya moyo wa mwanadamu hutoka uasherati, hutoka tabia mbaya, mawazo mabaya, uasherati, wivi na kila namna. Sasa mimi na wewe asubuhi ya leo yatupasa tujichunguze sana. Bwana Yesu asifiwe. Je, katika safari ninayoiendea, je, mimi na moyo safi? Kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kujitathmini sisi. Tunafanya ibada ili ziweze kutukumbusha Au tunafanya ibada ili ziweze kutuonyesha makosa yetu. Tukishaona makosa yetu, twende tukamuombe Mungu akatusaidie ili tuweze kuishi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijaamini kwamba hapa tunakusanyika kwa ajili ya mkusanyiko wa sala. Mimi naamini tunakusanyika kwa ajili ya mkusanyiko wenye faida. Na ibada peke yake ndio inaweza kuwa ni tiba ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.